Best Comedy Challenge.
Yeah! Welcome back! Welcome back! The best comedy challenge, ladies and gentlemen, season 1. Yeah, kumbuka ni kupitia channel namba 401 kama unatumia dishi ST Bongo, lakini namba 161 kama unatumia antena. Ladies and gentlemen, mimi hapa the best napewa nguvu na StarTimes. Hakikisha mshindi anaondoka na crown safi, clean, alafu anaenda kuvimba kokote anakotaka yeye. Ladies and gentlemen, comedians wote wanaoshiriki ni best, but still tunataka the best of the best. Ladies and gentlemen, mimi kama the best host nakwambia hivi, are you ready for my next guest? Are you ready for my next guest? Kiredio na Mang'endo! Yeah! Yeah! The best! Wow! The best! Kiredio na Mang'endo. Eh! Eh! Shortly, mimi huwa nasema leo University Star amekutana na Mwanza Star. Give it up for Kiredio and Mang'endo. Ehe. Kiredio.
Naam, naam.
Vipi?
Shwari.
Freshi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unyamwezi mwingi? Eh?
Na elimu kidogo.
Mang'endo. Ehe.
Kama kawa.
Vipi baba?
Good.
Unajisikiaje?
Ah, fresh.
Usukuma mwingi?
Sana.
All right. I already love this battle. Mang'endo, from Mwanza, uko Dar, unapambana vipi mzee wangu? Nipe story yako vizuri kabisa. We nipe mimi nikupate kabisa, Mang'endo ni yupi?
Mimi kwenye story yangu wakati naanza kuchekesha chekesha, kujishughulisha shughulisha yani, nilienda kuchekesha sehemu ambayo wadhamini walidhamini ukumbi. Wakalipa 600,000, hakuna mtu hata mmoja aliyeingia zaidi ya wadhamini. Sasa kazi ilikuwa ni kuwachekesha wadhamini waliopoteza.
Okay. Ika
Bahati nzuri nimekuja kujishughulisha shughulishia huku ndo nimefika hapa.
umejishughulishia huku. Ila Kisukuma ni Wasukuma sijui kuna nini?
Nimejishughulishia huku.
Umesikia kichwa nimeamua kujishughulishia huku ndo nikafikia hapa. Kiredio, unamwonaje Mang'endo?
Naam.
Ukimwangalia yani wewe tu. Hebu naomba mroast Mang'endo hapo kama dakika 2-3 hivi.
Mang'endo ni watu wa Mwanza. Watu wa Mwanza hapa wako wengi sana. Kwa hiyo nilivyompata mtu wa Mwanza mwenyewe nikasema ngoja nianze kuwapunguza. Wabaki wachache.
Kwa hiyo Mang'endo amekuja kupunguzwa.
Mang'endo ni moja kumpunguza. Watu wa Mwanza wapungue kwanza. Mtu wa Kilimanjaro niko sijui niko mwenyewe. Mimi nawakilisha Kilimanjaro.
Mtu wa Kilimanjaro uko wewe. Kuna Ma West pia.
Nice. Yule ni Arusha.
Ma West ni Arusha. Kuna tofauti ya Arusha na Kilimanjaro? Tabia ni moja. Amekusaidia sasa, tabia zenu ni moja.
Ni kweli.
Well, how do you feel battling this guy? Be honest.
Sio mwepesi lakini ni mrahisi. Mimi nishawahi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Moshi wana nani fulani hivi, mzee akizeeka sana, mtu akifa kuanzia na miaka 100 hamtakiwi kulia msibani. Mnatakiwa mfurahie. Kwa hiyo nishaitwa kwenda kuchekesha msibani. Nimeenda kuchekesha msibani mpaka naenda kumwaga marehemu hivi akaniambia utafika mbali. Yeah.
Wow. Marehemu nakupa shout out.
Amesha ni bless.
Kwamba wewe utafika una kitu.
Na kitu
Una kitu. You love covering your head. Ngoja nikwambie. There's something very hidden kwa this battle. Watu wengi hawajui, najua hata comedian hawaja notice hicho kitu. Hawa jamaa wanapenda kucover vichwa vyao sana. Naomba nikupe siri. Wote wawili wana vipara. Wote wawili. Mnalijua hilo? Kwa comedian wanaowajua wameshaanza kukumbuka kwamba kweli kama wanabisha wavue. Wanabisha wavue. Wasivue. Tusije tukaharibia brand. Kwa sababu hapa mimi najua brand inayotengenezwa kwa Kiredio kabisho sana aka. Katengeneza brand fulani hivi
ya wanachuo.
ya watoto wa chuo.
Hatari sana.
Unajua hawezi kuelewa kama usipokuwa namna gani vipi, si ndio? Mang'endo.
Naam.
Mwanza wengi wanasema wanachekesha. Lakini ukiwafuatilia kweli wanachekesha.
Kweli.
Kwa sababu maisha ya Wasukuma yanachekesha.
Kiasi.
Ni watu wamewapandikiza hivyo mpaka mmeonekana mnachekesha au nyie ni washamba kweli?
Yaani ukizungumzia ushamba huo ni naturali tunao. Ila swala la kuchekesha, kwanza naomba nimkatishe tamaa ndugu yangu. Sasa hivi napokea sana DM za hawa driving school. Wanajua kabisa kwamba nikipata gari wenyewe watakuwa wamepata followers. Kwa hiyo kijana, pambana.
Wewe una uhakika wa crown?
Ukiwa unaongea na mshindi useme kuhusu uhakika.
Niseme nini?
Sema hivi kwamba jifikirie kwamba unaongeaje na mshindi kuhusu crown.
Watu wengi wamepita hapa wanajigamba, wanasema wao ni washindi. Battle zikishafanyika wanakuwa wanyonge. Do you think na wao unaweza ukawa ni watu ambao watasign pale baada ya battle? That expression is real, eh? Mimi.
Nikiwa naendaga chuo, ukipita pale Mlimani City kuna traffic wa Kogo pale. Siku nyingi pita na miguu bado wananisimamisha. Wanaambia hapa, nikamwambia subiri ni crown inakuja. Nitakuwa navunja sheria makusudi tu anisimamishe, kuna chao pale nini. Yeah.
Kwa hiyo hicho ndo unachoona umejipanga nacho sana.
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 Nataka nijue matrafiki wote wauni.
Wewe ni mwanafunzi ukashinda crown.
Yeah.
Utaendelea kuitumia au utabidi ufanye vitu vingine?
Vitu vingine ni kuiendesha.
Mang'endo.
Naam.
Ukishinda crown unarudi Mwanza unabaki Dar.
Kwa Mwanza nitalipeleka, lakini kwenda wakaliangalia angalia mastika stika yake, mimi sinaelewa tena unyama.
Do you know watu wa Mwanza wakinunua gari waga wanatia mastika kweli kweli? Unakataa? Si jamani, am I lying? Mwanza wanabandika gari vitu. Na Mbeya wanabadilisha gari inakuwa kitenge. Hao watu wa Mbeya wanapenda vitenge jamani. Hadi gari inabadilishwa kama inakuwa kitenge. Na ila Mwanza mimi Mwanza I can say that kwa sababu nimeona. Mwanza gari mpaka unaweza kukutana nayo. Unakutana na tuseme Crown, si ndio? Unakutana na Crown unaanza kumuuliza mtu hii ni gari ya aina gani? Kwa sababu imeshabadilishwa, imetoka kabisa mfumo wa Crown, ni gari fulani hivi ina represent Unyamwezi. Yaani ndio amekwambia, jamani mimi sisingizii, Mang'endo kasema nitaipeleka iwekwe mastika kidogo. Kwa hiyo kwa nini mnaweka magari mastika?
Kuhusu stika kule ukibandika stika hata ukijibandika mgongoni unaonekana una kela kidogo yani hivyo. Mwenye Mwanza nani anaibisha wakati mimi labda mkao umezamia.
Labda amezamia.
Mwanza tunaamini stika kwenye gari. Hata kama la msiba stika lazima ibandikwe nyuma.
Ili watu wajue. Yaani nyie mnachotaka ni watu wajue gari ni ya kwako.
Lazima tunaonekana na picha yako hata ulipiga la saa 7 hivi unaweza kubandika.
Picha la saba unabandika kwenye gari.
Nyuma.
Umevuka bato hii hapa, unaenda mbele. Nadhani unawajua wanaoshiriki kwenye the best comedy challenge. What do you see? Kuna mtu mmoja anakutisha huko mbele, unasema da, ila nikivuka hii hapa najua nitakutana na fulani au fulani, kuna uwezekano kukutana naye. Unahisi kuna mtu anakutia hofu kidogo?
Ananitia hofu ni dereva atakaleta clown hapa.
This confidence is real. Wewe,
Naam.
Kuna mtu anakutia hofu?
Kuna anayenitia hofu. Sema tu anaongea sana. Hivi clip nitakuja nitamsaidia kuviposti apate followers. Nitawaambia mnamuona huyu. Watu wajifunze hapa leo.
Kwa wewe kimsingi hapa sasa hivi ulipo ni mtu unafanya naye kwa huku unamuonea huruma. Ni mwana ambaye
Yeah, namuonea huruma sana. Sitakubali gari ibandikwe mastika ya Sangara bana.
Da. Wewe mwanangu, mtoto mdogo kama wewe anakuonea huruma.
Nyama shida ndo nachomuonea huruma.
How ilikuwaje ukaanza comedy, stand up comedy, ukaanza kufanya stand up comedy?
Nilikuwa naona watu wanachekesha sana mitandaoni, wanaongea, wanachekesha. Ila mimi kwa sijui wanavyofanya. Nilikuwa nafanya clip za mtandaoni.
Unaamini wewe ni moja ya comedian mzuri?
Wataamini hapo.
Tuongelee wazazi. Wazazi wako wanakuruhusu kufanya unachokifanya?
Kwa sasa hivi
Wanakusikia na Angalia kupitia ST Bongo.
Shida ni kuona kwenye simu, ila kwenye TV nikitoka hapa ananipigia tu simu.
Ukitoka hapo anakupigia simu.
Anapiga simu.
Was it easy? Wao kukuachia bwana fanya stand up comedy, fanya comedy. Eh?
Mwanzo ukiwaambia mzazi nachekesha watu waliokaa na
Alikuwa hawaelewi.
sijui anakuonaje.
How was it? Tell me, how was it?
Comedy nimepitia ugumu, kuna ugumu fulani, lakini kwa sasa hivi wameelewa sana.
Wanaelewa.
Hata wewe ataelewa muda si mrefu.
Hata na yeye ataelewa muda si mrefu. Kiredio, mzazi unasoma alafu anakuona kwenye mastage, uko business unapambania nini?
Naam.
How does it feel?
Mimi mama wangu ndo mshabiki wangu mkubwa wa kwanza. Nikiwa nakuja mazoezi namwambia, nikiwa naenda kwenye show namwambia. Japo mwanzo alikuwa atakagi hizi kazi kwamba wasanii wanauana sana, wanalogana. Alivyokuja tena kusikia niko kwa Diamond. Diamond si Freemason. Kaambia hamna, mambo ya kawaida. Kwa hiyo ananisupport hata leo anajua nafanya hapa. Nikitoka ataniuliza imekuwaje, nitamwambia nimeshamtoa, namsubiri mwingine.
Wow, that's great. Mnaamini kuna mmoja wenu anaaga mashindano hapa eh?
Lazima aondoke.
Kweli.
Nani? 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 Nataka nisikie. Nani?
Mang'endo.
Ladies first.
Ladies first, mko wa kiume tupu.
Asinde kaanza point.
Yeye ndo kaanza kuongea kwanza.
Sorry. Ai, ladies. Ho! Samahani Kiredio.
Haya.
Okay. Nani anaaga mashindano? Nataka kumjua alafu tuendelee na show. Nani anaaga?
Anayeaga mashindano ni Mang'endo.
Nataka kumjua nani anaaga. Mang'endo umekubali nenda mlango mwekundu.
Njoo zungushe shilingi.
Tusipoteze muda, tusipoteze muda.
Nimeuona uko mbali lakini
Asi umesema, amesema ndo unaaga afu umekaa kimya. That means unaaga mashindano.
kuhusu kwenda huko tutapishana tu.
Wewe ndo unaaga. Wewe ndo unaaga.
Hapana kwa kweli. Ni mapema sana.
Au sasa mimi mnanichanganya, nataka nijue anaaga jamani, tuendelee na episode nyingine.
Mimi kwa kweli niko hapa kushinda mpaka mwisho.
Nani anaaga? Lazima leo aage mtu hapa.
Wewe ondoka basi.
Unajua lazima aage mtu.
Tusipoteze muda wa watu.
The best aondoke mapema hivi.
Wasukuma ni wabishi. Si unaona? Nenda.
Lazima aage mtu. Naomba mnipe jibu jamani.
Kaka nenda.
Njoo uzungushe shilingi.
Okay, mimi ni nani? Ladies and gentlemen, hii hapa ni shilingi ya Kitanzania kwa malipo ya halali ya shilingi 200. 200 inaenda kumponza mtu au inaenda kumpa nafasi. Na 200 inaenda kumpa mtu crown au mwingine nampa kucry. Ladies and gentlemen, are you ready? Okay, let's do this.
Hatujachagua kwanza.
Chagua.
Kichwa.
Kichwa. Wewe ndio unapenda vichwa. Watu wa Mwanza mnakula samaki kichwa. Sababu nyie mnajua tena samaki eti samaki unajua sio samaki kichwa, kichwa samaki ni kichwa. Kwa hiyo vichwa vimekukaa kichwani. Vichwa vimekukaa kichwani. Hadi ukikaa ni kichwa kichwa tu. Wewe unaona kuwa
Aliyobaki ni Mwenge.
mwenge. Kwa nini ni mwenge lakini kwa nini siwe kitu kingine? Mara nyingi upenda mwenge na kichwa. Haya, tunazungusha. Itakayojitokeza kuwa juu, huyo ndio anayeanza kuperform. Ladies and gentlemen, are you ready for the battle? Are you ready for the battle? Show me if you're ready. Yeah, let's go. Yeah. One. Ngoja niwaambie, wenzenu nao walifanya hivi hivi. Kuna ambao hatunao tena na kuna ambao bado wapo. Mko tayari?
Yeah.
Ndio.
Mna uhakika?
Ndio.
Ndio.
Mko tayari?
Yeah.
Nani alichagua kichwa?
Mimi hapa.
Mwanza. Nani alichagua mwenge?
Mimi hapa.
Yoyote ambaye itakuwa ni ina display kwa juu ndio anayeanza.
Sawa sawa.
Kazi ni kwako. Niwakumbushe, kuna mtu anachukua crown, kuna mtu anaondoka nyumbani. Ready?
Yeah.
Yeah.
Tumchukue. Tuanze na mmoja. 1, 2, 3, go! Mang'endo anabaki Kiredio. Let's go. Stage is yours.
Bana, mambo vipi? Dar es Salaam inachanganya sana hasa posta.
Posta inachanganya. Juzi nimepita posta nimekutana na makaburi yamepangwa vizuri. Panga angalia nikasema yes. Kufa si ndio huku sasa.
The Best Comedy Challenge.